Karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu. Leo pia nimekuletea how to solve, how to know the nature of the graph katika maswali ya physics practical. Leo naomba tuende moja kwa moja katika how to determine EMF and internal resistance of a cell au of the battery. Unaweza ukatumia cell moja, ukatumia cell mbili ambazo zinakamilisha battery. Katika EMF kwa upande wa ordinary level kuanzia form 3 au kuanzia form 1 mpaka form 4, tutakwenda kuonesha grafu kutokana na maswali haya, grafu za aina nne. Lakini kwa kipindi hiki nitakuonesha grafu ya kwanza kabisa, namna ya kusolve electromotive force na internal resistance, na kuomba tuwe pamoja tuweze kuona. Ukiangalia sakiti yetu hii ametuletea EMF ambayo ni voltage source, kuna resistance, kuna ammeter ambayo inapima current, lakini pia kuna switch, ila hamna voltmeter ambayo inaenda kupima voltage. Kwa hiyo Ohm's law inakuwa indirect. Kwa hiyo badala ya kutumia Ohm's law tunaenda kutumia EMF. Twende katika grafu ya kwanza ambapo kutokana na sakiti yetu hii kuna current, hapa kuna switch, hapa kuna EMF, resistance, ammeter and the switch. Kaambia plot a graph of R against 1 over I, resistance against 1 over I. Kama mwanafunzi lazima afahamu kwamba kulingana na saketi hii, tofauti na ya Ohm's law, angetuwekea voltmeter tungejua ni kwamba tunaweza kutumia direct Ohm's law, lakini kwa kuwa ametupa current na cell peke yake, lazima tuende kuangalia theory nyingine ambayo inaenda kutumika ili tuweze kupata R katika y axis na 1 over I katika x axis. Kwa tukiangalia theory yetu kulingana na saketi hii, tutakuja na maana kutafuta R awe y axis, lakini 1 over I sasa aje kuwa y x axis. Then the theory of this circuit is going to be EMF is equal to I R plus R. Kwa hiyo from this equation inabidi tutafute this should be y axis and 1 over I to be x axis. Ili tuweze kupata R as the subject, we are going to divide by I both sides. Utapata itakuwa ni E over I sawa na R plus R. Nataka to make the R the subject. Kwa hiyo huyu atarudi huku. Kwa hiyo itakuwa ni R is equal to E over I minus R. Ili tuweze kupata 1 over I, huyu tumtoe, maana R is equal to 1 1 over I E minus R. Lakini kwa kuwa huyu yupo katika side of x, kwa hiyo itakuwa ni R is equal to E 1 over I minus R. Ukiangalia nature of the graph y x, Na huyu tayari equation yetu imekamilika. Kwa hiyo when we put y is equal to mx plus c, kwa the nature of the graph, this is r, this is 1 over I, hii ni ohm distance, kwa itakuwa ni tunaangalia nature ni slope is positive, lakini y intercept is negative. Kwa hiyo graph yetu itaenda kuwa y negative. Then we are going to find how to calculate EMF. It means EMF is equal to M and C is equal to negative R. It means you are going to, this is C ambayo itakuwa negative. Kwa hiyo you are going to read here C, M is equal to, here is slope. Kwa hiyo when you calculate the slope, you are going to find the EMF. When you calculate y-intercept, is going to calculate internal resistance. Na hii ni grafu ya kwanza katika swali la electromotive force of the battery na internal resistance. Kwa hiyo nikaribisha katika grafu ya pili ili uweze kujionea ni kitu gani ambacho unaweza ukakipata zaidi katika kuja kufanya maswali haya. Nikaribishe sana, usisahau kusubscribe, lakini pia andika maoni mazuri kutokana na somo hili. Karibu sana, na hii ni Skills Path NetworkTz. Asante sana.